Engineer Consolata Ngimbwa, karibu sana tuweze kukusikiliza asubuhi ya leo.
Mheshimiwa mgeni rasmi Elias Kwandikwa, mbunge, naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi, mawasiliano. Nitakuwa sikujisikia vizuri nisipozungumza haya ambayo napenda niyazungumza asubuhi ya leo, lakini napenda tu nikufahamishe kwamba hali sio nzuri. Ni mpango ni mzuri tu. Hapo katikati serikali iliamua kutumia force account kwenye kazi nyingi za serikali ambazo unajua kwamba serikali ndio mwajiri mkubwa. Ni jambo jema wala sio baya, kwa sababu nafikiri walifanya kwa nia ya kupunguza cost. Lakini katika kufanya hivi, kwa sisi makandarasi kumekuwa na madhara makubwa sana. Hivi tunavyoongea kule kwenye halmashauri zetu ambako ndio makandarasi wengi walipo wanategemea kupata kazi zao, hasa hizi za majenzi, hali ni mbaya. Hawa watu kila siku wamekuwa wakizungumza, wanasema wanafikiria hata kurudisha hizo certificates. Maana wengine wamenipigia simu wananiuliza, mama, unaporudisha certificate huwa kuna gharama ya kurudisha. Nawaambia baba, usirudishe, ingawaje hamna gharama, lakini naomba ujikaze tu usirudishe, tuangalie mbele, tumuombe Mungu mabadiliko yatatokea. Kwa sababu haya mabadiliko sio msaafu wala Biblia. Sisi tulikuwa tunaomba, tunaiomba serikali, tunaomba sana kuweze kufanyika mabadiliko tena, ili tuweze kutoka kwenye hii hali ngumu tuliyokuwa nayo. Mheshimiwa Waziri, tunashukuru kwa kweli, serikali imejitahidi sana kulipa madeni, tunasema asante. Na hata kazi zinapopatikana sio kwenye ile hali ya kubabaisha kwamba utapata kazi hujui utalipwa lini wala utalipwa lini. Hiyo hali inaanza kutoka. Tunashukuru sana. Lakini sasa hata yale malipo mazuri serikali ambayo tunafurahia kwamba sasa hivi inalipa hayapo, kwa sababu hatuna kazi za kulipwa. Tunafurahia malipo yanatokea, lakini sasa hata zile kazi hatuna.
Ndugu makandarasi na wadau wa sekta ya ujenzi, kwa namna ya kipekee kabisa napenda kuipongeza bodi kwa kuendelea na utaratibu huu mzuri wa kuendesha mikutano ya mashauriano baina yenu na wadau wa sekta ya ujenzi kwa kila mwaka. Natambua kwamba mikutano hii licha ya kutumia kupata mrejesho, yani feedback kutoka wadau, bali pia inatumika katika kutathmini mambo mbalimbali muhimu kwa maendeleo ya sekta ya ujenzi kwa ujumla wake. Ninafahamu pia kuwa mikutano hii inatumika katika kubainisha na kuibua mikakati mbalimbali ya kukabiliana na changamoto zinazowakabili kwa maendeleo ya ustawi wa makandarasi, hususan makandarasi wazalendo na sekta ya ujenzi kwa ujumla. Makandarasi na wadau wa sekta ya ujenzi. Kauli mbiu ya mkutano huu ni ukuaji wa makandarasi kwa uchumi endelevu, fursa na changamoto. Kwa hakika, kwani tunahitaji kuwa na uchumi endelevu. Aidha, kauli mbiu hii itasaidia katika kuzibainisha fursa mbalimbali zilizopo na hatimaye kuzitathmini na kukubaliana juu ya njia bora na zenye tija katika kuzitumia. Na ni matumaini yangu pia kuwa mtajadili kwa kina changamoto mbalimbali zinazowakabili makandarasi katika utumiaji wa fursa hizi na kupata ufumbuzi wa changamoto hizo kwa manufaa na kuleta maendeleo kwa makandarasi na wadau wote wa sekta ya ujenzi.